Akanyamaza. Ili happen after history ya finance bill. Then kidogo Buga akanyamaza. Watu walifeel kuwa maybe ulifinywa mahali ukaambiwa you don't need to speak. Utulie hivyo kabisa. So I want to hear from you. Kama uliwahi pata threats after your time kutoka kwa watu.
Sasa mimi nikuulize, mimi nitafinywa namna gani? Unajua mimi ni msanii Buga, msanii wa president. Wewe unaweza kugusa mimi kweli? Hebu jaribu. Eh? Dunia saa hii ishuke hapa pahali wewe huko, mambo ichemuke mpaka wewe ushangae. Mimi mtu hawezi kunifinya mimi. Labda mimi ndio naweza finya wale wanasumbua. Mimi siwezi kufinywa na mtu. Ile kitu tu ilinifanya tu nilitulia kwa sababu I realized I have done this thing so many days and I need to rest and I need to focus on a few things that are more important to me than the fans. You know, the fans only care about the artist when you are looking good, you know, you are doing everything all right, but they don't know about your personal space. So I just took time off to analyze, re-strategize, rebrand. Yeah, man, and then nikuje ni attack tena. Yeah, man.
Okay. Buga, is there a chance of for you to join any politics?
Yeah, sure, most definitely. 2027 niko kwa ballot. Yeah.
Okay.
Kama usha decide
Kama mbunge, nasimama kama mbunge. Yeah, man.
chama.
Chama mimi niko kwa UDA sahi. Kama wewe unakasirika na hiyo chama, wewe kasirika kabisa. Lakini hiyo time ikikaribia, utaona kwamba president hakuwa mwenda wazimu, vitu zitakuwa zimeshajianalyze vizuri, watu vimeshajiweka wazi. Wenye wanakasirika kwa sahi, nyinyi kasirikeni, ongeza pilipili na ndimu kwa hiyo kitu unakula, ukasirike kabisa. Kasirika kabisa mpaka usikie sasa utakasirika anymore. And then sasa result itakuja jionyeshe hiyo time. Mimi nitakuja niongee na wananchi wangu, niwaambie ile kitu nataka tufanye kwa ground na tu achieve. Then kutoka hapo ni Mungu atasaidia, kwa sababu hiyo ingine wanadamu mahali tutaweza sisi tutafanya, au pengine pia Mungu asaidie ikuwe soft.
SPM Buzz.
Lakini kitu yote yenye unafanya hata kama ni ngumu na jioni unapata kitu, hiyo ni kazi safi sana. Yeah, man.
And Buga, recently tumekuwa na story mingi sana yenye imehappen between Tanzania and Kenya, and we want to hear from you your take on that arrest of Boniface Mwangi. Walienda kule kutetea Tundu Lissu and mambo mengi yakatokea sana. Wewe umekuwa kwenye nchi yetu, wewe ni rafiki ya president.
Yeah.
Tungependa kusikia maoni yako ni yapi? Yeah.
Kwanza kitu ya kwanza, nimesikia kumekuwa na vita nyingi sana online za Wakenya na Watanzania.
Yes.
Watanzania ni ndugu zetu, ni kama brother na sister. Hauwezi jua nani ndo ndugu na nani ndo dada, ama nani ndo dada nani ndo ndugu. Sisi ni watu wa moja, watu wa jumuiya moja. Na wanaharakati kuhamia kutoka hapa kwenda kule sio mbaya, ijapokuwa labda approach yao ilikuwa mbaya na labda ile style wali approach vitu, kwa sababu kutetea haki za wanyonge si mbaya, lakini style saa ingine ndio inakuanga mbaya yao. Na at the same time pia mnafaa muangalie hao wanaharakati ni kina nani, kwa sababu unajua kuna wanaharakati wengine ni wafanyabiashara, hawafighti wa Kenya. Wangekuwa wanafightia wa Kenya wangekuwa wanafanya vitu tofauti tofauti, lakini wale ni wanabiashara, wao kwa biashara zao tofauti tofauti, wamelipwa na watu na kusukuma agenda ya watu wengine fulani fulani hivi, kwa sababu ni biashara yao hiyo ya wanaharakati. Mimi najua kuna watu wanatetea haki za wanadamu kweli, lakini kuna wale ambao hiyo ndio biashara yao. Vile nyinyi mnafanya hii yenu ya online media, hiyo pia ni biashara yao. Wanafanya movie, kuigiza ili wapatiwe kitu kidogo na wale watu ambao wanawasponsor. Umenielewa? So inategemea vile wewe utaangalia, lakini sisi ni kama mimi kama Buga napenda Watanzania.
Okay.
Watanzania ni ndugu zangu na mimi wananipenda sana. Nikienda kwao wananipokea kama vile napokelewa hapa nyumbani, napiga mziki yangu safi huko. Nataka hata kufanya biashara huko na soon hata nitaenda huko kuenda kuunga mkono Rais Mama Samia Suluhu apige kazi miaka 5 ingine tena, kwa sababu ameongoza Tanzania vizuri.
10 bila break.
Buga, Wakenya wanahisi kuwa Mama Samia aliongea vibaya pale. Sababu right now as we speak vita ni mingi na najua umeona Tanzania na Kenya sasa ni kubaya. Na wanahisi kuwa Mama Samia anafaa kuomba msamaha wa Kenya kwa sababu Watanzania wako wengi sana hapa na Wakenya pia kuna wale ambao wewe umesema unaenda kule. So what do you think should be done? Anafaa ku apologize?
Hakuna ana apologize kitu gani? Ule ni rais.
Ana apologize kitu gani? Yeye anafanya kazi ile amepatiwa na katiba na wananchi wa Tanzania. Yeye lazima achunge nchi yake kwa threats za nje na za ndani. Umenielewa?
Yeah.
Hawezi wacha nchi yake kuwa destabilized by some people who don't live there. Wewe ulitoka Kenya ukaenda kudestabilize huko. Ile kitu hata wakufanya Kenya walikuwa wanataka, walienda tu kustage manage hizi vitu, kwa sababu mimi naona hawa watu hata walishikwa kwa kulingana na vile hiyo story iko. Sinyi mnaona watu walikuwa kwa lodging, walishikwa kwa lodging.
So
Eh?
Hiyo ni lodging.
KRG, according to you, in your own
Si ilikuwa lodging? Eh? Alikuwa amekaa huko, anakaa hapo kwa lodging, anaanza kujirecord, analeta watu wanamshika, anajipigisha vita kidogo, alafu anasema
Yule ametoka huko kama hatembei vizuri, amepigwa, amefinywa finywa.
I mean,
Sasa KRG, wewe unaweza chukua watu wa kupiga.
vile alirecord akiwa kwa lodging, si angerecord pia akipigwa, ndio tuone kweli amepiga. Unajua kamera inafanya kazi yote. Unaweza record wewe saa ile unafanya vitu mzuri na saa ile unafanya vitu, si urekodi yote tuone.
mbaya.
So what are you trying to mean?
So in your opinion, do you think Boniface Mwangi anapiga kipindi?
Au kazi yule ni mwanabiashara.
Kwa biashara
Ako.
Kwa biashara yake.
amelipwa. Unaweza kuwa na za ndani amelipwa na nani?
Sijui ni wale watu wanawafanyia kazi. Sasa labda hapo mmuulize bosi yako ni nani? Umenielewa? Kwa sababu mimi najua bosi yangu ni nani.
Umezungumza kuwa unapanga kwenda Tanzania ku support Mama Suluhu. Kumaanisha hata wewe uko biashara, kuna maokoto umeokotwa pale.
Mimi biashara yangu kuanzia siku ile nilizaliwa mpaka ile siku nitakufa, biashara yangu ni kutafuta hela na kuishi maisha mzuri. Sijui kama hiyo tunakuanga tuelewani mpaka leo tuelewane. Kwa hiyo mimi nikiangalia ule mtu ako na akili ni ule, na hawa ni wapumbavu milioni 1, na huyu ako na akili ni mmoja. Mimi nakufa na huyu mmoja kwa sababu ya nini? At the end of the day everybody alikuja peke yake. Mimi nilizaliwa peke yangu na mama yangu na baba yangu nikiwa uchi, si ni ukweli? Na nitakufa nikiwa. Kwa hiyo ile kitu mimi nafanya from the day I was born till the day I die, it is up to me, absolutely up to who? And I stand alone. Sitaki nyinyi mnitetee. Vita zikianzanga Kenya mimi napiga kwa peke yangu. Napoa, naangalia, nasema mnacheza na buga nyinyi, sio? Sasa mimi nasimama kidete.
Okay. So back to the show.
Nasema
What are you expecting from this show tonight?
Mimi na expect hapa kufurahi. Nimeona tumbili hapa. Nadhani kuna misitu, nataka kuona show ikikuwa kali, waya tu entertain, tuende nyumbani tufurahie. Yeah man.
Okay.
Buga, kwa online kidogo, karibu sana. Online kidogo watu walisema pale unapanga ile ng'ambo ingine na wakasema sana vile ile kanisa ilifungwa. Walisema kanisa yenyu imefungwa.
Yeah.
Maybe kuna maoni gani?
Hauna maisha sahi.
Ah, mimi bwana, mimi nimeshika dini na dini yangu nadhani nyinyi wote mnajua.
Source of income.
Si ndio kweli? Mimi ni mtu wa Mungu. Mambo hiyo ingine ya kona kona mingi mimi sina. Na hiyo sio kanisa yangu, na sijawahi kuenda huko. Na ikikuwa mnataka kujua mambo ya huko, mtafute mshirika mmoja na mumuulize hiyo maneno.
Lakini what do you think watu wanaona uko huko?
Na mambo ya mababu na pete.
Ati?
Mambo ya mababu na pete.
Iko wapi?
Tutakuuliza so online wanasema hivyo.
Wanasema nini?
Pete nini kwa mababu?
Pete gani? Mi sina.
Mimi Buga nauliza swali. What do you think watu wanaona wewe ulikuwa hiyo kanisa ya Freemason ama unakuwaga part of it?
Kama wanaona mimi niko kwa hiyo kanisa ya Freemason, ni sawa tukutane kama washirika wananionanga huko, wapige picha, waweke mitandaoni. Mimi siwahi kuenda hiyo kanisa bana.
Lakini Buga si ni dini pia.
Lakini ni dini na hiyo si dini ya shetani.
Ungependa kwenda huko?
Unajua, ni brotherhood.
Ni ya wadosi.
Wako na maneno yao, ni brotherhood.
Oh, it's a brotherhood.
Wako na maneno yao na maneno yao si mbaya vile mnadhani. Saa ingine wanaabudu, sijui ile kitu wanaabudu kabisa, lakini sidhani wanaabudu shetani. Yeah man.
Okay.
So hii time yenye Buga umetulia kidogo kwenye mtandao, ukarudi na wimbo, kuna vitu gani una feel uliachieve kwa life ukaona, hey manze, yenyewe kutulia imenisaidia kidogo?
Vitu mingi kwa sababu sasa saizi hamunielewi. Si naona mimi hata nyinyi mmeona mmeshtuka. Huyu ametokea wapi?
Hatukuwa tuna expect.
Exactly. So kuna vitu mingi nimeachieve, nimemanage ku track a few of my things that were going on the wrong side. Kwa sababu unajua maisha ni safari.
Hakuna mtu anajua kesho itakuwa nini.
Yeah.
So kuna vitu mbili tatu zilikuwa zinaenda mbaya mbaya kwa maisha yangu. Sasa ile nilikuwa niko very busy, nimeconcentrate so much kwa entertainment. So kuna vitu mbili tatu zilikuwa ziende vile zinafaa kuenda, lakini saizi tumeshaziweka vizuri. So alafu pia nilikuwa nataka ku understand hawa mafans niko nao juu niko na mafans wengi sana. Ni nini wanapenda kutoka kwangu? Ni muziki? Ni hii vitu tunafanya saa hii? Ni mapenzi? Au ni mbwembwe?
Pesa yako.
Nilikuwa nataka kujua, lakini sasa nimeanalyze hata hawajui.
Hawajui.
Mimi ndo najua. Sasa mimi ndo wapatie ile kitu ndo wapenda mnachukua.
Kitu yenye unataka.
Yeah man.
Aha, na after ulienda ukanyamaza, ili happen after history ya finance bill. Then kidogo Buga akanyamaza, watu walifeel kuwa maybe ulifinywa mahali ukaambiwa you don't need to speak, utulie hivyo kabisa. So I want to hear from you kama uliwahi pata threats after your time kutoka kwa watu,
Sasa mimi nikuulize, mimi nitafinywa namna gani? Unajua mimi ni msanii Buga, msanii wa president. Wewe unaweza kugusa mimi kweli? Hebu jaribu. Eh? Dunia saa hii ishuke hapa pahali wewe huko, mambo ichemuke mpaka wewe ushangae. Mimi mtu hawezi kunifinya mimi. Labda mimi ndo naweza finya wale wanasumbua. Mimi siwezi kufinywa na mtu. Ile kitu tu ilinifanya tu nilitulia kwa sababu I realized I have done this thing so many days and I need to rest and I need to focus on a few things that are more important to me than the fans. You know, the fans only care about the artist when you are looking good, you know, you are doing everything all right, but they don't know about your personal space. So I just took time off to analyze, re-strategize, rebrand. Yeah, man, and then nikuje ni attack tena. Yeah, man.
Okay. Buga, is there a chance of for you to join nini politics?
Yeah, sure, most definitely. 2027 niko kwa ballot. Yeah.
Okay.
kama usha decide
Kama mbunge, nasimama kama mbunge. Yeah, man.
chama.
Chama mimi niko kwa UDA sahi. Kama wewe unakasirika na hiyo chama, wewe kasirika kabisa. Lakini hiyo time ikikaribia, utaona kwamba president hakuwa mwenda wazimu, vitu zitakuwa zimeshajianalyze vizuri, watu vimeshajiweka wazi. Wenye wanakasirika kwa sahi, nyinyi kasirikeni, ongeza pilipili na ndimu kwa hiyo kitu unakula, ukasirike kabisa. Kasirika kabisa mpaka usikie sasa utakasirika anymore. And then sasa result itakuja jionyesha hiyo time. Mimi nitakuja niongee na wananchi wangu, niwaambie ile kitu nataka tufanye kwa ground na tu achieve. Then kutoka hapo ni Mungu atasaidia, kwa sababu hiyo ingine wanadamu mahali tutaweza sisi tutafanya, au pengine pia Mungu asaidie ikuwe soft.
Aha, na ukipata hiyo nafasi, kitu cha kwanza uko nacho right now, I know you have something in mind yenye una change immediately after umepata.
Yeah man. Yeah. Ya kitu ya kwanza kwanza ni employment to the youth in the constituency, kwa sababu I have an idea of what is going on on the ground. People, watu wengi sana hawana kazi, wako jobless. Unajua, as much as mi niko na hizi hype hype, najua kwa ground mambo sio mzuri, watu wanalia njaa, kuna wenye wamepoteza kazi muda mrefu, wenye wamemaliza shule hawajawahi kupata kazi. So kuna mambo mingi, nita make sure kwanza, kitu ya kwanza watu wamepata kazi, wajimudu kwanza kimaisha. Kitu ya pili ni education. Education kwa watoto wote ambao wamezaliwa kutoka chini mpaka wafike sehemu ambao wanafaa kufika kimasomo. Kitu ya tatu pia ni mambo ya health, watu wapate matibabu kwa muda unaofaa na matibabu bora, si bora matibabu jamani.
Okay. Juzi tumeona rais akifungua nyumba affordable house.
Yeah.
Na watu walicomplain sana, hawajui kama hizo nyumba zilikuwa, hawajui kama rais amepeana, wanasema ni kipindi. Wewe ni msanii wa rais, rafiki wa rais, una lipi la kusema kuhusiana na hizo nyumba affordable?
Nyumba zipo, nyumba zipo hizo zilizinduliwa juzi, watu tayari wanadhani wanaishi ndani. Mnaweza tembea huko, si nyinyi ni watu wa media, si mtembee tu huko. Lipa tu hapa wa gari uingie ground ukute watu ambao wanaishi hapo, muulize maswali mbili tatu, na mimi najua zingine nyingi sana ambazo zinaendelea katika, ziko zingine ziko kama 50%, zingine ziko 30%, zingine ziko 80%, zingine ndo zinafanywa ground breaking. So project ni nyingi zinatengenezwa, muda tu ile kitu unajua tutajua hatuwezi kustop, ni time. Time ndio ita reveal kila kitu, kama ni ukweli ilikuwa ama haitakuwepo. Lakini ile kitu mimi najua niko na uhakika, kwa sababu imagine 2027 bado mimi niko tu Nairobi. Si makelele yote tu mtarifaa hii kitu nimesema leo. Hiyo wakati mimi si rais, mtasema wewe ulisema alisema, si ndio? Mimi ninawahakikishia kwamba hizo nyumba zipo na ni nyumba nyingi sana. Nadhani Kenya itakuwa one of the largest Place ambayo kuna manyumba za hatari hatari za kileo. Zimetengenezwa na serikali kwa manufaa ya wananchi. Yeah man.
Amazing. Sawa sawa, asante KRG.
Yeah.
And usipotee sana.
Sawa, mi nipo sana miaka
Uko na swali?
Sasa tuanze kupiga tu shughuli.
650. Sasa tupige shughuli sana na watu wa subscribe kwa muziki yangu mpya Sina Time, Sina Noma, nimefanya na Arrow Bwoy kwenye channel yangu ya KRG The Don Radio. Miaka 650, tuendelee kupambana na pilipili na ndimu.
Kuna swali ya mwisho hapa.
Okay, tuchukue yeah.
KRG, hi.
Hi.
Well, there's an amazing question that people don't tend to ask. Maybe you can tell us a little bit about fatherhood. How is it taking you?
Fatherhood is the best hood that I live in kwa sababu watoto wangu wanaenjoy kabisa, si unajua? Yeah man, hawa ndio watu ambao wananifanya mimi naamka kila siku kwenda kupambana na pilipili na ndimu za town.
Speaking of which, tutakuona lini na mtu?
Mtu yuko
Oh, mtu yuko?
nitamleta tu kwa TV tu very soon.
Okay.
Ni kamera tu sijawasha pahali yako.
Watu wako lakini
Mambo ni mengi.
Okay.
Miaka 650.
Okay, do you have anything to tell YY?
Why you are doing an amazing job. Wacha tuende tufurahie huko ndani. Sasa unajua vile tunafanya hii, kuna mambo inanipita huko na nadhani hiyo ni muhimu kidogo. Sawa, shukrani sana.
Aya, sawa. Bye.
SPM Buzz.